Nini hapo? Ni kwenu? Wewe siongei na chura hapo, naongea na wewe.
Njoo, njoo bro.
Wataka kuharibu mazingira au ni nini?
Njoo tuongee wangu, njoo tuongee.
Na nini hilo sanduku?
Na nini tu hapa?
Wataka kunywa?
Hapana. Ni kazi tu kidogo, nilikuwa nataka kufanya kitu kidogo tu, lakini
Kitu gani niambie, usiniletee mafumbo mafumbo hapa, niambie ukweli.
samahani, nimeingia huu msitu ambao si wetu, lakini cha kushangaza hapa nafanya tu kitu kidogo hapa, alafu cheki
Kitu gani?
mambo ya hela, cheki nitakupea tu pesa kidogo wangu. Sawa.
Niambie ama nikaite wazee wangu.
Tufikie hapana, usifike hapo.
Niende?
Usifike hapo. Usifike hapo.
Basi niambie.
Huyo mtu aliyekuona unatakiwa umuue.
Nimuue. Hiyo mganga, hiyo nishati ni kubwa sana.
Sasa chagua, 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 umuue yeye ama nikugeuze painkiller.
Ai, dhambi sana.
Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu.
Kamanda. Yo. Siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapokota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba. Safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba. Masera na waachia usia, wambie ndugu na jamaa wapunguze kulia. Sote takwenda bali mimi ninatangulia. Dunia ni sio makazi yangu tena, niombeni kwa Mola nilazwe peponi pema. Alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Umeua. Wewe ni nani? Unataka nini kwangu?
Masharti yote umeyakosea. Kwa hivyo basi, kaburi ni lako.
Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu.
Usiseme hivyo mzimu.
Mungu akiamua utakwenda.
Unaniua.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wakati huu Ndio wakati wa kumwomba kweli kweli.
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mzimu. Usifanye hivyo mzimu. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo mzimu. Usifanye hivyo mzimu. Hapana, usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo.
Kuna nini bro? Kuna nini? Kuna nini bro?
Ni ndoto.
Ndoto?
Nakwambia nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani hiyo?
Ndoto ni ndefu sana, ni ndefu sana hiyo ndoto.
Hebu nielezee ndoto kwa ufupi nielewe.
Yaani hiyo ndoto sielewelewi. Maana nimeota nimeenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Sijui kutafuta pesa. Unaona? Alafu mganga akanipea masharti, sijui niende kwa nini, niende kafanye nini hivi. Sasa nakuta nimeua kijana wa watu.
Kuua tena.
Yaani nimeua mimi, nimeua kwenye ndoto nimeua.
Nikuulize hivi. Ulivyokuwa unalala umeomba?
Sikuomba mjomba, sikuomba mjomba.
Unaona sasa tena? Ulipesa lini kanisani wewe?
Kanisani mimi niko na kama wiki mbili sijaenda kanisani saa hii mimi.
Sasa hayo ndo matatizo yako sasa. Ukisita kwenda kanisani, hao mapepo wako hawatakufuatafuata hivi hivi. Sasa cha kukushauri mimi kama mjomba wako. Kesho ni Jumapili, hata si unajua hiyo.
Ndio najua.
Kuna kanisa jirani hapo.
Wapi hapa? Jua huku ni wapi huku?
Mwangaza IFC Church. Unamjua Pastor Nzai wewe?
Ya namsikia yule ambao anaenda sana mara zingine anaenda Uganda, Kampala.
Unaona sasa hata sasa anarudi tena Kampala sasa hii Jumamosi. Yule anajulikana Eastern Africa nzima namjua. Ukienda pale wewe utaombewa, mambo yote yataisha.
Asante sana kwa ushauri mjomba. Maana hii ndoto bana sijui kama ndoto gani. Kabisa. Yaani mimi nifika wakati wa kuua mtu kabisa mimi, yani mtu yani
Ondoa hofu, ukienda huko kwake mambo yote hayo yatakuishia, yataisha.
Kabisa. Acha mimi nitaenda huko mchungaji nikaweze kupata maombi. Maana da hii ndoto sio nzuri. Na hiyo yani inatoka kila daily. Daily sana huwa naota ndoto mbaya mbaya sana mimi yani.
Sasa mbona mimi mjomba wako mbona haunipi taarifa?
Acha tu, wajua sasa hii bana tutafute namna ya kusuluhisha hii jambo. So umeniambia ni kesho nende kanisani. Mimi nitafika na nitamuelezea mchungaji. Nataka yani sahi bana yani nimgeukie Mungu. Maana hizi ndoto bana sio nzuri kabisa. Unaweza kufa kweli siku moja maana unajua venye waota yani ni kitu ambacho kinaweza kuwa happen ama kikahappen kwa mtu mwingine. So asante sana mjomba wangu.
Sawa.
Tutaimba wimbo wa kuabudu, alafu wale wote ambao wana mahitaji watakuja hapa mbele niwaombee. Sawa sawa. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, weza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Mponyaji, mponyaji Bwana, mponyaji, mponyaji. Wale ambao wana mahitaji wakuje hapa mbele. Ni wakati ambao nataka kuombea wale ambao wana mahitaji. Hujalishi ni hitaji gani, lakini ukija hapa mbele utatamka hitaji lako, nami nitakuombea. Asante Yesu, asante, asante sana, asante Yesu, asante Yesu. Una shida yani mama?
Mwiri wosi Unaluma.
Unaluma? Ndio. Oh. Haya, finya macho.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, ninaharibu nguvu zote za mapepo ambayo hutatiza mama huyu. Ninaharibu katika jina la Yesu Kristo, zikashindwe nguvu zote za shetani, zikashindwe. Saa hii mfalme, nahitaji Bwana uponyaji kutoka kwako, ukamshushie mama huyu. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu na kusambaratisha katika jina la Yesu. Nadai uponyaji kutoka juu mbinguni, zikashuke katika jina la Yesu, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. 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 Kijana, wewe una shida gani?
Pastor, kusema kweli mimi nateseka sana. Huwa nikilala mimi huwa naota ndoto mbaya mbaya sana.
Ndoto mbaya mbaya.
Niliota ndoto moja ambayo inanihuzunisha kabisa. Nilikuwa naandamwa sana na mizimu
Mizimu katika ndoto.
katika ndoto sasa. Na yale masharti yote ambayo mganga alinipa yote niliyakosea.
Ndio.
Ndiposa sasa wale mizimu sasa wakaanza kuniandama, mara wataka kuniua. Kwa sababu mimi niliota kuwa nimeua kijana ya mtu. Nilimuua kabisa. Ndio maana hawa mizimu sasa ukaamua pia wataka kuniua mimi. Kadri najitetea waliniumiza sana kwenye hiyo ndoto. Usiku wa manane sasa nikashtuka sasa, napiga makelele. Nilivyoamka sasa, kuna kijana mmoja akanishauri kuwa nije hapa kwako wewe mchungaji, ili uweze kuniombea. Maana mimi nilikuwa yani siji kanisani,
Wewe ulikuwa unaenda kanisani?
nilikuwa siendi kanisani mimi.
Ulikuwa umeokoka zamani,
Nilikuwa zamani kabisa, basi nikaacha.
halafu ukaacha.
Ndio maana hawa mizimu kabisa
Ndio shida sasa hiyo. Vijana wengi wanaokoka halafu wanaacha kuenda kanisani, wanafata mambo ya ulimwengu.
kabisa.
Saa hii mapepo yanakuandama.
Ni hivyo kabisa mchungaji, kabisa.
Saa hii utaombewa sala ya toba tena.
Nitashukuru sana mchungaji.
Umesikia?
Nimesikia.
Utaokoka na kuanzia leo uwe kila Jumapili unaenda kanisani kumwomba Mungu, na maisha yako yatabadilika kijana.
Amen, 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 amen.
Sasa angalia mizimu na mapepo, majini inakuandama na usiku.
Ni hivyo mchungaji, ni hivyo mchungaji.
Umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo saa hii tutakemea hizo nguvu zote za majini zisije tena. Umesikia?
Nimesikia.
Piga magoti hapo chini. Utafata nyuma yangu. Haya maneno ambayo nitayaongea utafata nyuma yangu. Sawa sawa.
Sawa sawa mchungaji.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko tayari leo.
niko tayari leo.
Nimekuja hapa kanisani leo
Nimekuja hapa kanisani leo mara ya kwanza.
mara ya kwanza. Mimi nateseka, lakini kuanzia leo nimeamua sasa kuokoka.
Mimi nateseka, lakini kuanzia leo nimeamua sasa kuokoka, na leo nachukua maisha yangu na kupatia wewe, na kuanzia leo liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Na leo nachukua maisha yangu ninakupatia wewe. Na kuanzia leo liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo lifute jina langu katika kitabu cha shetani.
Kuanzia leo lifute jina langu katika kitabu cha shetani.
Nimeamua leo kukufata wewe kama Mwokozi wa maisha yangu, na shetani ninamkataa na kazi zake zote.
Nimeamua leo kukufuata wewe kama Mwokozi wa maisha yangu, na shetani namkataa kazi zake zote.
Nimeamua leo kuishi katika ndani yako.
Nimeamua leo kuishi katika ndani yako.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele na milele, umbaye mbingu na nchi na vitu vyote, ninaharibu sasa nguvu zote za majini, nguvu zote za mapepo ambayo humwandama kijana huyu na usiku. Kuanzia sasa ninazikemea zikashindwa, zikatoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo ambayo ni mwandama na usiku, katika jina la Yesu yakatoke, yakatoke sasa, yakatoke sasa katika jina la Yesu. Mungu uishiye milele na milele, Tazama Bwana, kijana huyu ameokoka kuanzia leo. Shetani na kazi zake zikapate kutoka, akapate kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umemponya. Asante kwa sababu umemtawala. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Asante sana mchungaji. Kuanzia leo sitatingisika kabisa.
Ndio.
Kabisa. Katika maandiko yanasema kuwa mwaminini Bwana siku zote. Na mimi kuanzia leo nitamwamini Bwana katika maisha yangu.
Saa hii usimwache Mungu tena. Sababu kijana ulikuwa unakuja kanisani lakini ukaacha, na ulikuwa mko mzuri sana. Najua shetani ukimwacha Mungu, shetani anakufanyaje?
Kwa damu.
Anakuandama. Kwa hivyo usimwache Mungu tena maisha yako.
Nimeshukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina.
Pia Mungu awabariki nyote, muwe wazima.